Na mambo mengine yanapofanyika.
There are some things when they happen.
Jana niliketi na mhubiri,
Yesterday, I sat down with a preacher.
alinipa ripoti,
He gave me a report,
nikaisikiza vizuri sana.
and I listened very attentively.
Nikaona hapa kuna haja ya watu kuelimishwa,
I saw here there's a need of people to be educated.
kwa sababu yeye ni mhubiri, mwanawe alimletea mvulana
Because he's a preacher, her son has brought a Gentile boy
mtaifa, akamwambia baba, nataka niolewe na huyu.
and said, Father, I want to be married to this person.
Akafanya bidii kumzuia yule msichana mpaka akaviacha.
He was so diligent, the boy, till the father forsook the case.
Akajua mwanangu amepona.
And he knew my child is healed.
Akakaa tena muda mrefu tu, akamletea Muislamu,
And he sat down again for a very long time. And he brought a Muslim to him.
akamwambia huyu anataka kunioa na mimi nataka kwenda na huyu.
He told him, this one wants to marry me, and I want to go with this one here.
Mwanangu una nini?
What's it? What's wrong with you, my daughter?
Akamkanya sana, akaviacha.
He warned him very much. Then the daughter forsook that case.
Lakini hizo mara mbili zote hizo
But those two rounds,
Mungu hakumpa fahamu
God never gave the daughter the discernment.
kujua kuna kiongozi huku, kuna wazee wa kanisa huku, anaweza kuja kueleza ile shida yako,
If there's a leader, you have the church elders here, she can come and express her problem, the problem of the child.
shida ya mtoto wake, angesaidiwa.
He will be assisted.
Akakaa tena muda mrefu, akamletea Muislamu tena.
He stayed for a long time. Then he brought a Muslim again.
Basi alipoona amekuja mara ya tatu,
Now when he saw he has come for the third time,
akamuita mkewe, wakaketi, wakaona ni heri tumwachilie aende, anaweza kutaibisha hapa, anaweza kupata mimba hapa, anaweza kutoroshwa.
he called the wife. They sat down. They thought better to set them free to go. She can be here. She can be pregnant here. She can be eloped.
Basi wakapatana, wakamwagiza aite wale wazazi,
So they agreed and commanded the parents to come.
na wakaitwa kweli, wakaja, wakapatana mahari, akalipwa, akarudia tena akalipwa tena.
They were called truly. They came. They agreed about the dowry. They paid the dowry. Then they added more dowry.
Basi akawekea siku ni Alhamisi
The date was set that was Thursday to come and give the dowry.
aje apeane mwanawe, na yeye ni mhubiri, huku kiongozi wa kanisa hajui,
And he's a preacher. The leader of the church doesn't know.
kanisa halijui, na hapo alipo ni kanisani.
The church doesn't know too. And where he is is in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hata nilimwambia ulichelewa
So I told him, you delayed
kwa sababu hujaja kutafuta mashauri,
because you would have come for counseling.
umekuja kueleza vile uliamua.
You've come to express how you decided.
Sasa utasaidiwa palipo, na umekwisha kuamua,
Now, how will you be helped? And you've already decided.
kiongozi hajui.
The leader doesn't know.
Kulikuwa na nafasi ya kumuokoa yule msichana.
There was a chance to save that girl.
Ukiona missionary alipewa haya maongozi ya kuzungusha wahubiri,
If you see missionary was given this leadership to move the preachers around, to go this and go that place, the meaning is the gifts are different.
akae hapa, atoke ende pale, atoke ende pale, maanake zile karama ni tofauti. Hapa kuna wazee wa kanisa, lakini kuna kiongozi wa kanisa.
Here, there are church elders, but there's a leader of the church.
Yule msichana alikuwa na nafasi ya kuitwa, maana hakufanya ghafla na hakutoroshwa.
The girl had a chance to be called here because she never did that accidentally. She was never eloped.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakulifanya ghafla na hakutoroshwa.
She never did it suddenly, and she wasn't eloped too.
Ilikuwa analeta mvulana na anakuja kumwambia baba.
She brought the boy and shared the parent.
Angesema angeitwa yule msichana akaja hapa, maana amelelewa humu kanisani.
She would have said the girl to be called and come here because she has been brought up right in church.
Basi afundishwe, akishinda hapa basi anaruhusiwa, maana halazimishi mtu.
Now she'll be taught, she'll be allowed because no one is forced.
Nimwambia mshayafanya hayo,
I told them, you've already done that, but some other time,
lakini mara nyingine ukiona mwana ameamka tena kwa neno hili,
if you see a child coming up with the same case, don't fight alone.
usipige vita peke yako. Njoo.
Come.
Hawa watu wote wa kanisa la Miracle,
All these followers in Miracle,
kuna mtu waliwekwa chini yake,
there's one who was under him, a leader of the church.
kiongozi wa kanisa. Yule amepewa uwezo na mamlaka,
That one has been given the power and the authority.
anaweza kumwambia mtu neno dogo tu,
He's able to tell one a very minor word, and again very politely,
tena la upole, na ule uharibifu ulioko ndani yake ukayeyuka, ule ukaidi wote
and the destruction in you will go away. That is it.
ukayeyuka mle ndani,
It will melt down.
ukawa umempata mwanao.
Then that will have got your child.
Sasa kwa kuwa wewe ni mhubiri na hujui mahali pa kupeleka shida yako, washirika watafanyaje?
Now for you are a preacher, and you don't know the place to take your problem, what will the followers do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona niwajulishe
I felt like informing you,
kule kuona wewe ukiwa umeshindwa, basi ni basi.
feeling you're defeated, now that is the end of it.
Hilo kwanza ni kosa, maana huna mtu kule mbele aliyekuzidi.
First of all, there's a transgression, because there's no one ahead of you that is more than you.
ni kuonyesha wewe ni mwisho, ukishindwa wewe ni basi.
That shows you are the end. Once you're defeated, that is it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtoto wako ni mtoto wetu.
But your child is our child.
Mtoto wako ni mtoto wetu.
Your child is our child.
Tumleta hapa sasa, yeye akikaa na mwinjilisti hatafaika.
When you bring her here, now the child, when he sits down with the evangelist,
Anataka mtu mwenye elimu ya mbinguni
he wants one with the knowledge
afundishe mpaka aelewe.
to be taught till he understands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno anaweza kuliacha kabisa
She can forsake that matter easily and hate it forever.
na alichukia kabisa, na kama ana sita sita tunampeleka kwa kiongozi sasa,
And if he's hesitating, we will take the child to the leader.
ataenda kuuliza maneno kwa upole,
He'll ask so many questions politely.
na lile neno lile ambalo linamlazimisha asukumwike kwenda kwa mataifa likayeyuka hapo hapo.
And the word that is forcing the child to be pushed to go to the Gentiles will melt down.
Kwa hivyo tuna mtu hapa, pengine we hujui, lakini yeye yuko tofauti na sisi.
So we have one here, maybe you don't know, but is very different from us.
Amepewa uwezo na mamlaka kwa neno lolote lile
He has been given the power and the authority upon every matter
ambalo linaweza kushinda mhubiri,
that is able to defeat the preacher,
yeye anaweza kulitatua.
is able to sort it out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naona niwajulishe hili neno mjue, sije wewe unapata tabu, kumbe huone mahali pa kukimbilia.
So I feel like informing you this thing. You should know, lest you get a trouble, yet you don't see any place to run.
Na Mungu ameweka mtu, kila mtu mwenye kutatizika akimbilie hapo.
And God has put someone, everyone who is troubled, to refuge himself there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, angalia sasa, mtaifa amemwonya, amemwacha.
Now look now, a Gentile was on him, he has forsaken him.
Tena Muislamu amekuja amemwacha na amepata Muislamu tena.
Then a Muslim has come, he has forsaken him. He has got another Muslim again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amepata Muislamu tena.
She has got a Muslim again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu juzi alipewa neno akiwa hapa hapa
The servant of God the other day was given a word here.
25 21 mpaka 23.
25, 21 to 23.
Somee uone hasara au hatari ya maneno kama haya.
Read for us. We see the laws, or maybe the risk of such a cases.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Soma.
And Isaac entreated the Lord for his wife, because she was barren. And the Lord was entreated of him. And Rebekah, his wife, conceived. And the children struggled together within her. And she said, If it be so, why am I thus? And she said, went to inquire of the Lord. And the Lord said unto her, Two nations are in the womb, and two manner of people shall be separated from thy bowels. And the one people shall be stronger, and the other people, and the eldest shall serve the younger.
Biblia inasema Isaka
The Bible says, Isaac
akamwomba Bwana
prayed to the Lord
kwa ajili ya mke wake,
for the sake of the wife,
maana amechelewa kuzaa.
because she has delayed to give birth.
Mungu akamwitikia Isaka. Rebeka akapata mimba.
Rebecca conceived.
Aliposhika ule ujauzito, vita vikaamka.
Once she was pregnant, the war sprang up.
Watoto wakaanza kupigana tumboni.
The children started fighting in the womb.
Wakaanza kupigana tumboni.
They started fighting in the womb.
Rebeka akasema,
Rebecca said,
kama ni hivi, kuishi kwa nifaa nini?
if that is the case, why should I live then?
Akaenda kanisani.
She went to church.
Akaenda akamwomba Mungu aliyeruhusu apate mimba.
She went and prayed to God who allowed her to conceive.
Mungu akamwambia, mataifa mawili yamo hapo tumboni mwako, na kabila mbili zimefarakana tangu tumboni mwa mama yao.
God told her, two nations are in your womb, and two tribes are troubled right from the womb of their mother.
Taifa moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
One nation will be courageous than the other, and the eldest will serve the younger.
Sasa unaona ile hasara iliyoko.
Now you see the risk.
Hizi ni kabila mbili hizi, mnaenda kuzishikanisha pamoja.
These are two tribes. You are going to join them together.
Wakati hizo zilikosana kabla hazijazaliwa.
At a time they disagreed before they were born.
Hizi kabila mbili hizi, mataifa haya ni mawili haya, si moja.
These two tribes, these two nations, it's not one.
Na kabla hawajazaliwa walikosana, wakapigana ndani ya tumbo la mama yake.
And before they were born, they disagreed and fought in the womb of their mother.
Sasa hizi kabila hizi manake zimefarakana tangu tumboni.
Now these tribes have fought right from the womb.
Taifa moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
One nation will be very stronger than the second one. And the eldest will serve the younger.
Sasa hawa wanaenda kushikanishwa kweli, lakini hizi ni kabila mbili, si kabila moja.
Now they are joined truly, but these are two tribes. It's not one tribe.
Watu waliokosana kabla hawajazaliwa.
People have disagreed before they were born.
Hili taifa nalo liliendea
This nation you're heading to, by their law,
kwa sheria yao, kuna aya inawaruhusu kuoa hata wake 40
there's this that allows them to marry even 40 wives if you are able.
kama una uwezo, bora wasikae kwa nyumba moja.
So long as they should not live in one house.
Mwingine muweke Mariakani, mwingine Mazera, mwingine Kaloleni, Mombasa uwe na watano, hapo Makongeni, hapo Vipingo uwe na mmoja,
One you keep in Mariakani, one in Mazeras, one in Kaloleni, and then Mombasa, 5 of them. Then Makongeni, Vipingo, you have one.
pale Chumani uwe na mmoja, Malindi uwe na wawili, uendelee hivyo hivyo tu.
In Chumani, you keep one there. In Malindi, you keep them two. You go ahead the same way.
Nairobi ni kubwa, unaweza kuwa hata na watano, lakini bora unaweza kuwalisha.
Nairobi is so big. You can have 5 of them in the city. But so long as you are able to feed them.
Haya, utaenda huko uone yeye ameenda kuchukua mke ameleta hapo nyumbani,
Now you'll go there and sing and bring the wife to bring her.
amekuja naye, ana nyumba yake huko, lakini amemwambia twende ukasalimie mwenzako.
He has a house, but he says, come and greet your colleague.
Shakwambie kabisa, maana sheria yao si kosa hilo.
Should have told you early, because their law is not a transgression.
Kuongeza mke mwingine ni halali.
Adding more wives. It's very legal.